Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura aka Zuchu. Moja ya stori ya ukweli. Zuhura ameamua kufunguka ukweli kuhusu baba yake. Moja ya picha ambayo ilisambaa mtandaoni ikimwonyesha yeye yuko na baba yake, lakini Zuhura yeye ambaye ni single girl amekuja na kueleza ukweli ambao umejificha kati ya yeye na baba yake, baba yake alivyomkataa na yeye alichokifanya baada ya baba yake kumkataa. Alimwandikia bonge ya barua ya kumuuliza hivi kweli wewe ni baba yangu? Zuhura yani ambaye ni Zuchu na baba yake hawajaonana toka akiwa darasa la 4. Moja ya voice ambayo nimeamua kukusogezea ambayo Zuhura akiwa anafunguka mwenyewe ni hii hapa, na mimi tumependa ili tuweze kushare pamoja. Nikaamua na wewe nikusogezee mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Hii hapa ndo historia ya Zuchu. Zuchu ambaye tunamfahamu kwa sasa. Hebu tuende kumsikiliza amefunguka nini, ameeleza nini kwenye voice note hiyo.
Mwandikia barua moja kali mbaya, nikamwambia wewe sio babangu. Mbona kama tunajipendekeza sana kwako. I think ile barua ilimchoma. Siku ya pili akaja kunitembelea akaniachia 20,000. 20,000 kienzi hizo. Hapa sasa hapa wewe ndo babangu sasa.
Mambo ndo haya.
From there sikumuona mpaka siku mama akampigia simu. Nilikuwa sasa natoka Zanzibar na kuja kuanza skuli da. Mama akampigia simu akamwambia kamchukue Zuhura umpeleke bandarini. Badala ya hapo toka darasa la 4 nimekuja kumuona tena babangu mie. Niko form 3 tena kwa kurudi Zanzibar kwenda likizo. Hebu nipelekeni kwa babangu. Kwenda magereza kumuulizia. Yani kila siku it was me. Afu namba yake mimi ilikuwa ipo kichwani. Kwa nampigia. Yani he just didn't have interest. Siku ambayo nilikata tamaa kabisa, nilikuwa India. Kwa nilimpigia simu nikamwambia baba, hii ndo namba yangu. Niko India. Hakuniuliza la kheri la shari umefika.
Hapo ulikuwa unaringishia India mwenyewe.
Siringishia, I just wanted to be like, yeah, niko India, unaweza kunipigia kwa namba hii, yeah, I know, right?
Yeah. Yeah.
But in a good way.
Yeah.
Akanitumia tu sawa. I was like, sawa. Sawa kavu, hujaongea na mimi una miaka sijui mingapi, unaniambia tu sawa. You don't even call me to ask me how I'm nimefikaje. Like, hatutaki ada yako wala pocket money, but just call me and ask me. So from that day I was like, you know what? My mom is enough. So mimi baba yangu alilazimishwa sana mimi. Yeah.
Singogelo huyu nadhani umemsikia akiwa anafunguka kuhusiana na baba yake. Amefunguka mambo mengi kuwa baba yake alimpa 20,000 ndo uhusiano ukarudi, si unajua zile. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakashuka kwenye uwanja wa komenti wakaandika komenti zao nyingi sana wakizungumzia moja ya voice note hii hapo ambayo Zuhura amesikika akiongea akiwa na Salama Jabir kwenye mikasi. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kufunguka. Kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi: mimi hata baba yangu anifanyie ubaya upi, tulishatelekezwa tukaenda shule peku, tulilala njaa, nilishindwa kusoma, mambo mengi alinifanyia, lakini nampenda sana baba yangu, chochote nikipata naye anapata, uwezo tu sina, angeishi maisha mazuri, kazi ya kuhukumu ni ya Mungu pekee. Full stop. Akaweka emoji za kunyosha mikono kuwa kazi ya kuhukumu ni ya Mwenyezi Mungu tu, babake hata amfanyie nini, alishamlala bila, lakini anachokipata anajaribu kugawana na babake. Sema ni uwezo tu hana. Babake alitamani aishi maisha mazuri, alitamani aishi maisha gari. Kazi ya kuhukumu ni ya Mwenyezi Mungu tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ili uwe WCB lazima baba yako akutelekeze. Akaweka emoji za kucheka. Lakini alafu Zuhura anaongea kama mama aliyoko madarakani, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kucheka. Lakini ukitaka kuwa WCB lazima utelekezwe na baba. Lakini huyu hapa Only Singomaza, mko wapi jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, do this is a pain more. Jamani, nampenda sana baba yangu na yeye ananipenda sana jamani. Kaweka emoji za fire. BMW 33 huyu alikuja akaweka emoji za fire tu, lakini usifukue makaburi wewe Zuhura. Lakini pole kwa changamoto zote zinazohusu ndoa. Tangazo hilo jamani. Lakini bila baba yako kuhangaika kukatika tungekujua. Bila baba yako kuhangaika kukatika tungekujua wewe Zuhura.
Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ndo masharti mliowekewa na lebo zenu, ndio masharti mliowekewa na lebo zenu za kijinga, kukatana kuwatukana wazazi wenu. Media sio akili yako, lofa wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwa nyumba kali bei Kitonga, follow me. Tangazo hilo. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, kuna watu humu wapuuzi sana, wanajifanya wanataka baraka kwa mtu asiyekujua. Yani mtu wakati hujitambui na huna kitu, hana time na wewe, alafu ukifanikiwa umsaidie wakati wewe unahitaji msaada wake, hakutaka zeni nimsaidie. Wakati mimi nahitaji msaada wangu hakunisaidia, zeni nimsaidie eti nitabarikiwa. Alowambia baraka zipo kama jugu ni nani? Mpe baraka mtu anayepaswa kusamehewa na kusaidiwa ni mama kozi. Kuzaa na kulea sio kitu rahisi kama mnavyodhani. Sorry, huyu alisema hivi, kuna watu humu ni wapuuzi sana, wanajifanya wanataka baraka kwa watu asiyekujali. Yaani mtu wakati unajitambua, wakati hujitambui, sorry, alisema hivi, kuna watu humu ni wapuuzi sana, wanajifanya wanataka baraka kwa watu asiyemjua. Yaani mtu wakati hujitambui hana time na wewe, alafu ukifanikiwa umsaidie wakati wewe unahitaji msaada wake hakutaka, zeni nimsaidie eti nitabarikiwa. Aliwaambia baraka zipo kama njugu nani? Mpe mtu pekee anayestahili, mpe mtu pekee anayestahili kuheshimiwa na kusaidiwa ni mama. Kozi kuzaa na kulea sio kitu rahisi kama mnavyozani nyie. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nampenda sana baba yangu kwa kuonyesha ushirikiano na mama yangu hadi sasa mko pamoja, kifo kiwatenganishe, amina. Lakini Wasafi karibu wote baba zao waliwatelekeza, lakini bila baba yako ungekuwepo wewe. Lakini huyu hapa, baba yangu alikuwa baba mwenye upendo, sio kwa watoto wake tu, mpaka kwa ndugu zake. LP kipenzi changu. Lakini baba ni baba tu jamani, kumekucha. Lakini huyu hapa alikuja akasema, wanaume piga kelele kwa kumleta Zuhura duniani, lakini mmefanana hatari aisee. Lakini huyu hapa Pepi, lakini ni baba yako tu, msamehe. Lakini huyu hapa, wasanii wa Bongo wote wametelekezwa isipokuwa Harmonize tu. Wasanii wa Bongo wote wametelekezwa isipokuwa Harmonize Harmonenga. Lakini huyu hapa, pamoja na vituko vya baba alivyokuwa akitufanyia sisi na mama pia, lakini hadi leo mama huwa ananisii yule ndo baba yako, huwezi pata mwingine tena. Pamoja na vituko ambavyo baba hao aliwafanyia hawa, lakini mama huwa anamsihi, huyu ni baba yako, huyu ndo baba yako alikuleta hapa duniani, hutapata mwingine tena. Kwa hiyo hauna budi kuendelea kumtunza, chochote unachopata angalau unaenda ukampatia. Hauwezi jua yeye alipitia changamoto gani mpaka akakutelekeza. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini komenti zilikuwa ni nyingi sana, na sisi tumedodosa dodosa tu baadhi ya komenti. Hebu nakusihi andika komenti yako baada ya kumsikiliza Zuhura na kusikiliza komenti za wadau mbalimbali ambazo wameziandika kwenye ukurasa huu. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.